Amen.
Alama za fungua semi. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi mkato, na amri hii kwa neno la watakatifu nukta mkato, kusudi walitawala katika ufalme wa wanadamu mkato, naye humpa
Ameibiwa nyota zao, nyota za watu zimeibiwa, hawana mafanikio, hawana maendeleo yoyote.
Amina.
Hata ukifanya biashara hakuna unachokipata, ukilima shamba, ukipanda mazao hakuna unachokipata, kwa sababu kile kinachokifanya upate kimechukuliwa na wajanja. Lakini kwa neno la Nabii Mwonaji Baba Mzee wa Yesu inasema kuwainua wanyonge. Ulikuwa unafanya biashara hakuna unachokipata, umekaa kwenye ndoa miaka mingi hujaweza, lakini wewe ulikuwa ni mnyonge kwa kuto kupata mtoto kwenye ndoa yako. Wewe ni mnyonge kwa kuto kupata kazi. Umesoma, una cheti kizuri. Kuwainua wanyonge, lazima mama utainuliwa. Yesu anakutoa kwenye unyonge, anakuondoa kwenye unyonge. Maana mzee wa Yesu ibada ya leo anasema kuwainua wanyonge. Kuanzia leo unyonge unaisha.
Zimeibiwa mkato, lakini ni wale kutoka mavumbini mkato, na kumpandisha na mstari wa 16.
Ndio. Kitasaidia na wengine hiki.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 18. Roho Mtakatifu atufunulia, naye akasema, weka wawe maakida
Ineyo bado nayaidia wewe. Tulikuwa watu wa kukataliwa vizuri, sasa kama tumetujenga vizuri, makofi makubwa kabisa. Haleluya kanisa. Jeshi la Daudi alikumwacha Daudi jamani, jeshi la Daudi alikumwacha Daudi jamani. Daudi aliyekutana na jeshi lake jamani. Na sisi wakati umefika wapendwa, sisi ni jeshi la mzee wa Yesu. Ametutoa mbali mzee wa Yesu. Tulikuwa wagonjwa jamani, tulikuwa watu tuliokataliwa, tulikuwa watu wa kuonewa. Leo tunakubalika kwa sababu ya mzee wa Yesu. Leo tunapendwa kwa sababu ya mzee wa Yesu. Leo tunaonekana wa maana kwa sababu ya mzee wa Yesu. Leo tunaheshimika kwa sababu ya mzee wa Yesu. Tumheshimu Nabii Mwonaji Baba mzee wa Yesu. Tumsikilize Nabii Mwonaji Baba mzee wa Yesu. Tumuelewe Nabii Baba mzee wa Yesu. Anatamani hawajaja kupata imani. Simama kwa imani. Kuna hiyo ezo na mwanadamu. Msaada wako wewe unapatikana kwa Jesus only. Na ndio maana sisi hatusherekei kipindi cha kusherekea hii sherehe. Mambo mengi machafu hufanyika. Watu wengi ndoa zao huharibika. Watu hupigana na vyupa. Watu hukatana na mapanga. Haleluya. Ni sherehe hatarishi.